Ya habari ya asubuhi. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari. Tuliwaita sisi kama Baraza la Ushauri Watumiaji wa Huduma Usafiri Ardhini ili kuweza kupitia ninyi kuzungumza na watumiaji wa huduma za usafiri ardhini, ambapo tunaamini ni Watanzania wote kwa wakati tofauti tofauti wanakuwa ni watumiaji wa huduma za usafiri ardhini. Kwa hiyo karibuni sana katika siku hii ya leo, na ni katika ofisi yetu pia. Ofisi yetu inapatikana katika jengo hili hili ambapo ndio tunakozungumza nanyi. Labda nijitambulishe. Kwa majina naitwa Daudi Daudi, ni katibu mtendaji wa baraza hili LATRA CCC, ndio LATRA Consumer Consultative Council, baraza la ushauri la usafiri wa huduma za ardhini. Leo tumewaita ili kuzungumza nanyi ili taarifa hii iweze kuwafikia Watanzania. Ni kuhusiana na muda huu tuliopo, ambapo wengi tunafahamu tunapokuwa tunakaribia mwisho wa mwaka, yani tunaweza tukasema nusu ya mwisho ya mwezi wa 12 na nusu ya kwanza ya mwezi Januari, vinakuwa ni vipindi ambavyo uhitaji wa usafiri unakuwa ni mkubwa, kunakuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa usafiri. Kwa hiyo sisi kama baraza la watumiaji tukaona haja ya kuongea na watumiaji wa huduma. Tuna mambo kadhaa ambayo tunatamani kuendelea kuyasisitiza, kwamba kwa sababu tunafahamu watu wengi watakuwa wakisafiri, tunawashauri watumiaji huduma za usafiri ardhini kwanza waweze kutafiti na kuweza kufahamu mapema vyombo ambavyo wanatamani wasafiri navyo. Yaani wasifanye safari ambazo ni za kushtukiza alafu mwishoni wakajikuta kwamba huduma wanaoipata haiendani na yale walioyategemea. Jingine pia tunawashauri, jambo muhimu la kufahamu ni kuweza kufahamu njia ambao kwenye usafirishaji tunaita route. Mtu asije akatamani kufika kuelekea Arusha kwa kupitia Bagamoyo akijua kwamba labda ana parcel ambayo ataipitia maeneo ya Bagamoyo, akapanda gari ambalo linapita Chalinze. Kwa hili nalo ni jambo ambalo ni jukumu la mtumia huduma kufahamu. Jengine ni kufahamu viwango sahihi vya nauli. Hili ni muhimu sana, kufahamu viwango sahihi vya nauli. Sasa mtu atauliza viwango hivi vinapatikana wapi? Viwango hivi vipo hata ukiingia kwenye tovuti ya mamlaka. Hii ni taasisi nyingine, mamlaka ya LATRA, unaweza ukapata viwango vya nauli. Lakini pia wengi mnafahamu kwa teknolojia tunayoitumia sasa hivi kwa kutumia TEHAMA, kuna application ambayo inaitwa LATRA app. Kama ukiweza kuidownload ile ikawa kwenye simu yako, unaweza ukapitia kuangalia viwango vya nauli. Hapa tunazungumzia upande wa mabasi, lakini pia kwa wale wanaotumia usafiri kwa njia ya reli, pia unaweza ukaingia katika tovuti za shirika letu la TRC, utapata viwango vya nauli mbalimbali kupitia zile treni zetu za kawaida za MGR au ukatumia treni ya kisasa maarufu kama SGR, utapata viwango mbalimbali vya nauli. Jambo jingine ambalo tunaliona ni la muhimu kukumbushana ni kukata tiketi kwa kutumia mifumo tiketi mtandao, ambapo hii tunaisisitiza sana, inaondoa usumbufu mwingi. Ifahamike kwamba wengi wanaosafiri katika muda huu sio wale ambao tumewazoea sana kusafiri Januari, Februari mpaka leo. Kuna wengine wanasafiri kwa msimu tu, kwao ni wageni katika mambo mengi. Kwa hiyo tuwategemee waweze kukata tiketi zao mapema, tiketi mtandao itawasaidia. Jengine ni kufahamu muda wa kuwasili na muda wa kuondoka. Kwenye tiketi wanaandika reporting time na departure time. Vitu vya muhimu sana. Wengi wamekuwa wakienda kwenye vituo katika ule muda wa departing time, ule muda wa kuondoka, afu anakutana na gari ndio linaondoka. Na kama ni kampuni yenye magari mengi, atafikiri kwa sababu kuna jingine analiona pale anafikiri ndio la kwake. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo anatakiwa ahakikishe kwamba pia zinapatikana. Aangalie majina yake sahihi na chombo kinapokwenda. Asitumie kusadikika. Unaweza ukasema mimi nasafiri na gari linaloitwa Labda Abdul Trans, unaona yako mengi pale, kumbe wewe la kwako limekwisha ondoka na hili linakwenda sasa ruti nyingine. Sasa huwa tunazungumza, tuna haki nyingi sana za mtumiaji wa huduma za usafiri ardhini, lakini tukasema tukikumbushana baadhi ya haki ambazo mtu akizifahamu kwa sasa, tunaona katika msimu huu akizifahamu itapendeza. Kwanza, afahamu ana haki za kupata taarifa sahihi zinazohusu safari kabla na wakati anapokuwa safarini. Kabla na wakati anapokuwa safarini ni haki ya abiria. Pia ana haki ya kusafiri katika mazingira salama. Mazingira salama. Nafikiri tukisema usalama ni kitu ambacho ni mtambuka, lakini wewe ukiambiwa ni kusafiri katika mazingira salama inaeleweka vizuri. Pia ana haki ya kuelimishwa kuhusu matumizi ya vitu mbalimbali au huduma mbalimbali zinazoweza kupatikana anapokuwa safarini. Tumesema hao wasafiri si lazima kwamba hao wote wakawa ni wale tuliowazoea kila siku ambao wamezoea mifumo na matumizi ya vitu mbalimbali. Yawezekana kuna mtu hata hafahamu ule mkanda wa kufunga kwa ajili ya usalama unafungwa vipi. Kwa ni haki yake kuweza kumuuliza mhudumu na akaelekezwa jinsi njia sahihi ya kuweza kutumia. Pia ana haki ya kutunza mazingira. Ni haki yake kutunza mazingira. Unaweza kutunza mazingira kwa mfano jambo dogo kabisa, kutumia dustbin. Kwamba ni haki yake kutumia dustbin. Kwa hiyo utafika kwenye chombo cha usafiri ukiuliza kuhusu dustbin iko wapi, ni haki yako na usione kwamba ni usumbufu. Pia unaweza kuwa umemkumbusha yule mtoa huduma katika chombo, ambao nafikiri mnafahamu kwenye mabasi haya yanayokwenda safari ndefu ama yanayokuwa katika miji yana kigezo ambacho ni lazima kuwa na kifaa hiki kwa ajili ya kuweka takataka mbalimbali zinazozalishwa wakati wanapokuwa safarini. Lakini unapokuwa una haki pia kuna wajibu. Lazima uwe na wajibu ili na haki nayo iweze kupatikana. Wajibu wake kama tulivyosema, wajibu wa kwanza ambao tunauona ni muhimu sana katika msimu huu, ana wajibu wa kutoa taarifa sahihi kuhusu huduma pale ambapo anaona huduma anayopatiwa inatofautiana na ile aliyoingia nayo mkataba. Naposema kuingia nayo mkataba, wengi watashtuka unazungumzia mkataba upi tena? Mkataba ni pale unapokuwa umekata ticket. Ticket ni mkataba wa abiria na mtoa huduma. Kwa hiyo ana haki ya kutoa taarifa sahihi, atoe taarifa sahihi katika mamlaka ambazo zinaweza zikampa msaada zaidi. Hizi mamlaka ni mamlaka zipi? Tunazungumzia mamlaka kama LATRA ambaye ni mdhibiti, tunazungumzia jeshi la polisi, lakini pia asisite kuwasiliana na sisi kama baraza la ushauri, pia tunaweza tukasaidia yeye kupata huduma stahiki. Jengine, ana wajibu wa kukata tiketi mtandao. Hii tulisema tena pale mwanzo, ni wajibu wake kukata tiketi mtandao. Nafikiri wengi mnafahamu miaka ya nyuma kuna usumbufu mkubwa katika usafiri, tunasema wapiga debe. Wale wana madhara yao ni makubwa kweli kweli, kwamba pia wanaweza wakapotosha kuhusu mambo ya nauli, kuhusu mambo ya ruti zile. Kwa hiyo kukwepa zile, ukikata tiketi mtandao, wewe ndio utachagua ninaelekea sehemu fulani, nitaona nauli ni kiasi fulani, kwa hapa katikati hakuna mtu wa kati. Jambo jingine ni wajibu wake kuhakiki taarifa zilizopo katika tiketi yake. Hii ina maana kubwa sana, kuhakiki majina sahihi ambayo itakuwa ina jina, nauli, ruti anayotumia, gari reporting ni saa ngapi, kuondoka ni saa ngapi. Hivi ni vitu muhimu sana ambayo pia itakuja kumsaidia endapo litatokea janga lolote, licha ya kuwa tunaombea lisitokee, lakini endapo litatokea alafu sasa ikahitajika kwamba tunahitaji labda watu wa bima kuweza kuingilia kati sasa na mtu aweze kupata fidia, tutahitaji kupata majina sahihi, tiketi yake ilikuwa inasoma nini, chombo alichosafiria. Hivi vitu vinatakiwa viendane kwenye ripoti na documentation ambazo zitahitajika kwa ajili ya yeye kupata huduma. Kwa hiyo anahakiki, na hii ni wajibu wake. Ni wajibu wake pia kuuliza mambo yanayohusiana na usafiri. Kwa mfano anahitaji kushuka sehemu fulani na yeye haifahamu, ni wajibu wake kuuliza. Kwa hiyo sio ukafika nipitisha kituo, mbona mimi sasa mngeniambia pale kwenye kitu fulani. Hapana, ni wajibu wako kuuliza kwa sababu wahudumu wapo kwa ajili hiyo. Jambo jingine ni wajibu wake kutunza mazingira. Kwa hiyo sio amedondosha kitu akasema huku kuna dustbin mtaweka. Hapana, tulisema kwa sababu ni haki kuwekewa dustbin, pia ni wajibu wake sasa kulitumia. Nimezungumzia hapo, ukiangalia inaonekana ni kwa ajili ya watumiaji wa huduma za za barabarani zaidi, yani mabasi, lakini mbeleni tutazungumzia pia na upande wa watumiaji njia ya reli. Pia nilisema ni wajibu wake kufanya mawasiliano na mamlaka mbalimbali na taasisi ambazo zinaweza kumsaidia kupata huduma. Sasa anafanya mawasiliano kupitia njia gani? Njia rahisi ambayo tunaipendekeza, kuna namba za simu. Kwa mfano sisi kama taasisi Baraza la Ushauri LATRA CCC, ukipiga namba ambayo ni namba ya bure 0800 11 0080, 0800 11 0080. Hii namba ni bure na ukipiga utaongea na maafisa wetu, watasikiliza changamoto ulionayo na wataweza kujua ni taasisi gani inaweza ikaingilia ili kuweza kuhakikisha huduma inapatikana. Pia tunashauri uweze kuwasiliana pia na mamlaka kama utaona ndio rahisi kuwasiliana nayo. Nao wana namba ambayo pia ni namba ya bure, tunasema ni toll free, ni 0800 11 00 19 au 11 00 20. Kwa hiyo ukipiga hizi namba, ile ya LATRA CCC ya kwetu ambayo ni 0800 11 10 80 au hizi za mamlaka ambazo zinakuwa ni 11 00 19 ama hiyo hiyo afu inakuwa ni 20, utapata msaada. Sasa rai tunayoitoa kwa watoa huduma ya kwanza ni kwamba wategemee sehemu kubwa ya wasafiri wanaowasafirisha kwa kipindi hiki sio wale waliowazoea ambao wanafahamu pia na taratibu nyingi nyingi. Kwa hiyo wawe na utayari huo, lakini kingine ni wajitahidi pia kutoa huduma kwa viwango vile ambavyo vinavyotakiwa. Tunaposema huduma ni kwamba wengi mnafahamu mabasi yana madaraja mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea waweze kutoa huduma na hata mpewa huduma aone lile daraja, sio liwe tu kwenye tiketi na bei, lakini hata huduma akiona aweze kujua kabisa hapa nimepanda gari la daraja fulani. Rai kwa madereva katika muda huu, hii ni rai, ni ombi, wajitahidi kufuata sheria za usalama barabarani. Wengi wanafahamu kwamba ajali nyingi zinazotokea katika nchi yetu zinatokana na vitu mbalimbali, lakini kinachoongoza kwa kusababisha ni tabia ya kibinadamu, nasema human nature. Kwa hiyo kama hili likifanyiwa kazi, basi tutakuwa tuna uhakika kwamba tutazipunguza sana ajali na watakaosafiri watakuwa salama. Jengine rai kwa madereva ni kuhakikisha vyombo wanavyovitumia wao kuhakikisha vimefanyiwa ukaguzi. Ni kweli kuna watu ambao ni jukumu lao kuvikagua, lakini sasa huyu dereva ni jukumu lake pia kuhakikisha kwamba chombo anachokitumia ili kuwasafirisha abiria kimefanyiwa ukaguzi. Pia tuna rai kwa mamlaka, yaani LATRA pamoja na jeshi la polisi kuongeza nguvu zaidi katika kipindi hiki, kwamba wahitaji huduma wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba nao waongeze nguvu, na ina maana watajikuta watafanya kazi zaidi ya ule muda mwingine ambao ni wa kawaida. Wengi wanafahamu ukifanya usafiri katika muda wa usiku sana, kuna muda wanasema serikali imelala, lakini niwahakikishie serikali hailali. Kwa hiyo hata usiku tunaamini mamlaka, jeshi la polisi watakuwepo ili kuweza kusaidia pale ambapo itahitajika. Pia tunatoa rai kwamba kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa zinalingana na vigezo, kwamba pale wanapofanya zile kaguzi za kawaida mara kwa mara barabarani, pia wanaweza wakajaribu kuhakiki zile huduma zinazotolewa kama zinaendana na zile ambazo zimepangwa na mamlaka. Kikubwa kabisa ambacho tumeona tukiseme, kuna vitu vingi vya kuhakiki, lakini kuna swala moja ambalo tumeliona na linaleta changamoto, swala la bima. Tunaomba pia wanapokagua wahakiki zile bima katika vyombo, kwamba chombo kama kina watu 54 kiwe kina bima kweli ya watu 54. Hii itakuwa inawapa uhakika, assurance ya abiria kwamba hata nikipata majanga basi niko katika chombo salama. Pia tuna rai kwa abiria kwamba watoe ushirikiano pale wanapokuwa safarini ili waweze kupatiwa huduma yenye viwango vinavyotegemewa. Inawezekana kama pale watakuwa wametoa ushirikiano. Pia pale wanapotoa taarifa, rai yetu ni kwamba tunawaomba watoe taarifa sahihi, zisiwe zenye uchochezi, zisiwe zenye upendeleo, zisiwe za maonevu. Kuna mtu anasema hili gari nitapanda nalo, nitasafiri nalo this time na nitawakomesha. Yaani tusiwe na mentality hiyo. Lakini ukitoa mawasiliano ama malalamiko yawe ni kwa lengo lako ni kwa ajili ya kuboresha huduma.
Kwa hiyo hiyo ni rai kwa abiria. Jambo muhimu ni kwamba ni abiria kuendelea kujitahidi kupata taarifa. Hasa hizi taarifa unazipata wapi? Tumezungumzia swala la matumizi ya teknolojia. Sasa hivi kuna mfumo ambao unaweza kufuatilia chombo na abiria akaweza kufahamu chombo kiko wapi, chombo kinakwenda kwa mwendo kasi gani na anakaribia kufika kituo gani. Miaka ya nyuma ulikuwa ukimpigia mtu simu hata ukampata uko wapi, anakwambia ni kweli tulishapita sehemu fulani, lakini hawezi kuambia tuko wapi. Lakini kwa mfumo huu anaweza kuangalia akaona okay, kama kituo kinachofuata ni kituo Y na nimeshapita kituo B, kwa atamwambia nimetoka kituo fulani na sasa tunaelekea kituo fulani. Kwa tayari utatoa taarifa ambayo inaweza ikasaidia kwa kama ni mtu anakusubiri kwa ajili ya kupokea kama abiria au kama ni wewe kwa ajili ya shughuli mbalimbali zilizokusababisha wewe uweze kusafiri. Kwa hiyo taarifa hizi anaweza kuzipata katika mfumo akiingia katika tovuti ambayo inaitwa ni pis.latra.go.tz. pis.latra.go.tz. Kwa hiyo ukishaingia kwenye ile utaandika namba ya gari itakuonyesha kwamba inakaribia kituo gani, au kama ukiingia kwenye upande wa pili ambako inataka ikuonyeshe mwendo wa chombo pia itakuonyesha. Pale awali nilisema kwamba tunapozungumzia usafiri ardhini pia tunazungumzia na matumizi ya usafiri kwa njia ya reli. Na kama nilivyosema kwamba abiria tunategemea watakuwa ni wengi wanaohitaji usafiri. Kwa usafiri ukiwa unaohitajika